Ni lazima niseme kuna baadhi ya vitu kama serikali ni lazima tuseme na tukemee. Na hapa nitazungumzia mambo mawili. Wapo watu ambao wako tayari kukwamisha shughuli za taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo MMAHA kwa sababu zao binafsi. Jambo hili halikubaliki hata kidogo, na mimi kama mkuu wa wilaya sitalivumilia. Kwa nitume ujumbe wa moja kwa moja kwa yeyote ambaye anadhani anaweza kukwamisha taasisi yoyote iliyoko wilaya ya Handeni ambayo sio ya kiserikali kufanya shughuli zake ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, zipo kwa mujibu wa katiba, kwa sababu imesajiliwa, hana nafasi hiyo katika wilaya ya Handeni. Kwa niwahakikishie taasisi zote za kiserikali, zisizo za kiserikali, NGOs zote zilizosajiliwa na zinazofanya kazi zake kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, nendeni mkafanye kazi maeneo yote na mtu yoyote asiwazuie. Hili agizo litasimamiwa kama nilivyolielekeza. Lakini pia vile vile niziagize taasisi zisizo za kiserikali, mnapoenda kufanya majukumu yenu ambayo mmeruhusiwa kisheria, ni marufuku kuingiza siasa katika shughuli hizo. Taasisi zisitumike kwa njia yoyote kufanya siasa. Ni lazima tuweze kutofautisha shughuli za mwanasiasa ambaye ni mjumbe wa taasisi na taasisi ambayo inataka kusaidia wananchi. Tumtofautishe Mariam Mwanilwa na taasisi yake ya MMAHA. Huyu ni mwanasiasa, ni mjumbe sijui wa halmashauri kuu ya CCM, alikuwaga mgombea na kila kitu. Hiyo siasa ni ya kwake, akafanye siasa na nguo zake za siasa huko. Anapokaa hapa ni mwenyekiti wa MMAHA, afanye kazi ya MMAHA, asiingize siasa na asizuiliwe kwa sababu za kisiasa. Lazima hiyo balance iwepo. Na niwaahidi mimi nitasimamia. Nimeshalizungumza hili kwa uwazi na wala silizungumzi kwa kificho. Na ambao ujumbe huu unawahusu wanajijua. Sitawaongelea uchochoroni, wote mnajijua. Mlioko kwenye taasisi na mlioko kwenye siasa, wote mnajijua. Tusichezee maisha ya Watanzania kwa sababu zetu binafsi. Tunapoamua kufanya jambo kwa nia ya dhati, tufanye kwa nia ya dhati na ukweli. Tusifanye kwa matakwa binafsi. Kwanza ni dhambi, watu tutakushangaa, tutafika mahali hata tutahoji baadhi ya vitu kwamba kwa nini unakuwa na nia mbaya dhidi ya Watanzania. Kwa ni marufuku kuingiza fitna, kuingiza chuki, kuchonganisha inapotokea swala la kuwasaidia wananchi, sio kwenye wilaya ya Handeni. Mimi kama mkuu wa wilaya nafuatilia kila jambo, namfuatilia kila mmoja, najua nani kwa nini anafanya hivi na kwa sababu gani, na tutakuanika. Mimi sitakuonea aibu wala haya kukuanika, hata kama wewe sijui ni kitu gani. Ukienda mahali ambapo unachezea hali ya maisha ya Watanzania, wanataka kupata msaada, wewe unazuia au unataka kuwatumia kuwapandia kichwani, hatutakuruhusu kabisa. Kwa nendeni mkafanye kazi, zingatieni misingi ambayo tumeendelea kuwaelekeza. Wananchi hawa wanahitaji sana huduma, hawahitaji kugombanishwa, hawahitaji kufitinishwa wala chochote. Kwa kila mmoja atambue nafasi yake, na mimi sitayumbishwa na yoyote kusimamia kile ambacho ni sahihi.